Ulisema hapo unaondoka tarehe ngapi kurudi huko unapoishi?
Kwenye tarehe 10 10 hivi.
Mwezi unaokuja.
Eh, nisubiria nimpeleke mtoto shule tarehe 8.
Ah, okay.
Eh, ina maana tutakuja kuonana tena Dodoma.
Lakini nafikiri leo Jumamosi, nadhani tungeonana Ijumaa. Tukionana Ijumaa,
Mm.
sasa tukionana Ijumaa tutaonana tena Dodoma, lakini hatutopima.
Ijumaa
Tutapima ya mwisho Ijumaa saa 8, saa 8, 8:30 hivi. Baada ya hapo tena mimi labda utapima wewe na watu wengine, lakini mimi sintopima nawe mpaka miezi mitatu itimie. Hii ambayo atakuchukulia ile sasa itumie kwa muda wa hizi siku mpaka utakunywa saa 2 usiku, utakunywa saa 5, utakunywa saa 9 usiku kwa muda wa hizo siku mpaka Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Mm.
Alafu tukutane hiyo saa 8. Tukutane hiyo saa 8, majibu tutakayopata ndio mpaka tutapomaliza miezi mitatu. Lakini Dodoma pale nikifika nitatuma message ili kama kuna mtu ana wazo au nini, tukutane tuzungumze.
Andika andika, utasahau. Tunaomba taandika
Ya saa 2, saa 5 na saa 9.
saa 2 usiku, saa 5, saa 9.
Hawezi kusahau.
Dawa ipi hiyo sasa?
Sasa utaenda pale watachukua pale ofisi yetu ya zamani, itakuelekeza.
Kule juu.
Nitawapigia simu wakupe.
Ah.
Lakini vijiko vitatu, viwili vya chakula mara tatu.
Nachemsha vyenyewe kama vyenyewe, kuna kitu nachanganya.
Au chemshi unakunywa tu.
Eh.
Nitakupa maelekezo sana wasiwasi.
Ah. Na yale malimao, maji ya malimao mpaka ukija Dodoma.
Nitakusimamisha usinywe. Nitakupa mwelekeo hasa siku ya Ijumaa ambao nitakupa mwelekeo wa miezi mitatu.
Ah.
Nilichelewa ile ofa yako ya nani ya sukari. Nilikuwa niko Dodoma pale.
Ah, Dodoma.
Eh.
Lakini ofa zote sisi tunazifunga baada ya Ramadhani kuisha. Mwezi utakapoisha tutazifunga.
Dokta, kwa hiyo mpaka huko nje uwanjani kote ni kwako?
Kwetu kote.
Ah, ulinunua ilikuwa ni nyumba ukavunja au ni kiwanja?
Hapana, sikununua nyumba.
Eh,
Ukisema nimenunua,
eh.
nimenunuliwa.
Ah.
Mi nimechangia kidogo tu, lakini 98% ametoa huyo mtu aliopona. Kuna ugonjwa alikuwa anamtibu, yeye akasema
Mm,
bwana, na mimi nakuzawadia hapa, mradi nimepona.
mm,
Kokote hapa ni kwetu.
mm, mm.
Wametulia hapa vizuri sana.
Kwa kweli una haki
Mm.
ya kupata.
Mm.
Na kuna mmoja nimemtibu, figo zilikuwa zimefeli zote,
Mm.
nimemtibu, nitaenda huko kumuona huko.
Ndio yule ulikuwa unasema kwa Manyara.
Manyara hake hospitali wanasema bwana, huyu sasa tunasubiri time tu, lakini nimemtibu amepona bila kumuona. Sumu imeenda imepungua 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 mpaka imeisha.
Mm.
Kwa hiyo nitaenda kumuona. Sema mtu mwingine anasema bwana, da, umenivusha hapa. Ndio hivyo.
Kwani dokta, ina maana mtu akiwa na tatizo la figo ini una dawa tofauti au ni hizi hizi ambazo tunatumia sisi?
Tofauti. Inategemea na kesi, inategemea na kesi. Sasa yule nilibuni tu dawa kwa sababu ya hospitali, tena ilikuwa hela nyingi, maskini akawa na kitu cha kulipa na wakumpokea mpaka hela ilikuwa kama 600,000 hivi, ndio kumpokea kupima, akasema bwana, huyu figo zimeisha kufa, kavimba mwili mzima, tumbo nini.
Mm.
Nikapambana, lakini nikajifunza kuongeza cells tu kwa haraka. Ndio hiyo ambayo nakupa utumie, nikupime Ijumaa, ambayo nitaenda pale kuchukua, ambayo nimepima hata binti nilimpa naye, huyu alikuwa anang'ania mme naye amepona negative safi.
Sawa. Nani yeye?
Binti ametoka hapa naye
Eh, yeye
Mm.
Ametumia siku 3 tu, negative vipimo vyote.
amepona.
Imesaidia.
Mungu azidi kukulinda dokta.
Mm.
Lakini ugonjwa una changamoto, maradhi mengi haya yana changamoto, mauadui ni makubwa sana kutokana na mazingira,
Mm.
lakini vile vile wale ambao wanapona, wale wanaonufaika wanatuombea, Mungu anasikia sala zao.
Mm.
Mapambano lazima, yaani mapambano huwezi kuyakwepa.
Lazima lazima, huwezi kuyakwepa.
Mm. Sababu watu wamewekeza, ukiwaambia leo hii watoe manani yao haya hawakuelewi.
Na hospitalini usiku enda anakupigia simu tena anakufokea
Sasa hiyo ndio wanakosea. Unajua, unapompigia simu mtu inamfanya aweke alama ya kujiuliza.
tena, wanakufokea, wanakuambia tutatafuta, tutakutafuta, tutakuja mpaka kwa mjumbe, tutakuja kwa mjumbe tumwambie una.
Wakati